Happy Valentine's wananchi, moja kwa moja kutoka katika jengo la Jangwani. So far it almost karibia wiki nzima sasa takia uzinduzi ufanyike, na niko na mkurugenzi wa masoko wanachama pamoja na mashabiki Mr. Ibrahim. Ana kipi cha kutuambia so far tangia aingie katika uongozi huu? Lipi hasa amekutana nao na kipi hasa anaweza kuambia wananchi? Mr. Ibrahim, mambo vipi?
Naam. Safi kabisa.
Happy Valentine's.
Happy Valentine. Ah, hello Valentine. Eh?
Valentine leo bwana.
Da, bwana naona tumekuwa busy kidogo.
Bize, ubize ukiwa mwingi sana unasahau kabisa hizi siku hizi.
Unajua yani ndio kwanza hapo unanishtua kama leo ni Valentine.
Okay, nimekushtua, umeidedicate naye kwa nani sasa?
Ah, hii Valentine dedication yake kubwa. Unajua upendo wa kweli una dedicate kwenye familia.
Ndio.
Una dedicate kwenye familia kwa sababu sisi ni vijana lakini pia tuko responsible kwenye eneo la familia.
Ndio.
Yes, kwa na dedicate kwa familia yangu, mke wangu pamoja na watoto. Yeah. Hao ndio watu wa muhimu.
Yes.
Yeah.
Pengine umekuwa mwaka bora sana kwako 2024 kukutana na wananchi, kukutana na mashabiki wa kweli wa Young Africans. So far umeshatimiza miezi mingapi, wiki ama una muda gani tangia ujiunge na Young Africans?
Kesho nafikisha mwezi tarehe 15 Februari.
Kesho. Kwa kesho lazima tuje hapa tukate keki kidogo ya kutimiza mwezi.
Kwa hiyo ndo siku ambayo naikumbuka zaidi kuliko Valentine.
Kuliko hata ni siku muhimu sana kwako.
Yeah.
Ukija kwa mashabiki sidhani kama walikuwepo awareness kwamba katika siku za hivi karibuni tutamtarajia mkurugenzi wa masoko ambaye ataitwa Ibrahim. So far hawakutarajia hilo jina kuja katika sehemu ya kuwa mkurugenzi. Kipi hasa ambacho wao wamekionyesha wana matumaini makubwa kutoka kwako?
Kwanza kabisa kabla ya kuitumikia klabu ya Yanga kama mwajiliwa, mimi nilikuwa ni moja ya mwanachama mwandamizi.
Ndio.
Nikisema mwanachama mwandamizi ambaye nimekuwa niko bega kwa bega na uongozi ulioko madarakani kuhakikisha kunatoa support, nimekuwa nikisafiri na timu, ni kiongozi wa level ya matawi. Kwa hiyo kabla ya kuwa hapo tayari mimi nilikuwa ni mwananchi hai. Sasa hivi sisi tunatambuana, nikisema hai lazima unielewe. Na nikisema mwananchi hai maana yake ni mwanachama ambaye nalipia ada ya wanachama wangu.
Ndio.
Yaani ina maana na haki zote za kimsingi za kuweza kuhakikisha kwamba naisupport klabu yangu, za kuhakikisha kwamba klabu yangu inapata matokeo mazuri uwanjani, ndani ya uwanja na nje ya uwanja kwa kusupport.
Ndio.
Kwa hiyo jina langu lilipokuwa mentioned haikuwa sura mpya sana kwa wengi wa wananchi, lakini kwenye upande wa deliverance sasa kwamba nini kitaenda kutokea kwenye mimi kuweza kufanya hizo kazi ambazo ukitazama ni idara mbili nyeti.
Ndio. Ndio.
Unapochukua idara ya masoko ambayo ndio ina washirika wa kibiashara wengi, ambao ndio ina wawekezaji ambao wamekuja kuwekeza kwenye klabu yetu.
Ndio. Ni kweli.
Unapokuja idara ya pili ambayo ni nyeti inahusisha wenye timu yao ambao ndio wanachama. Kwa hiyo ni lazima mtu anayekuja kuwahudumia au kuzihudumia idara hizi mbili kidogo awe ni mtu ambaye anaiweza hiyo kazi, lakini awe na utimamu mzuri wa akili na mapokeo yake yawe, yani awe na uwezo kuyatimiza yale majukumu. Kwa hiyo naweza kumshukuru rais wangu Engineer Hersi Ally Said kwa kuendelea kutuamini vijana. Hakusita hilo na haikumpa shida, kwa sababu alisema tu kama ni kijana ambaye nimeshaishi naye kwenye kusupport club nikiwa mwanachama mwaminifu, hakuona shida ya kuniamini kunipa majukumu makubwa ambayo mpaka sasa hivi nafikiri wananchi wenyewe wanaweza kuyaona.
Ndio.
Wewe mwenyewe ni shahidi, umeona mwamko ambao umekuwepo ukiendelea.
Ni kweli kabisa.
Umeona namna gani wanachama mwamko kuhusu hili jambo la registration. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeona namna gani washirika wengine wameweza kuja na bidhaa bora za kuongeza thamani mpaka kwenye upande wa wanachama wetu. Kwa mfano tumeweza kuingia mkataba na Aga Khan. Leo hii mwanachama wa Young Africans atakuwa na uwezo wa kupata huduma bora za kiafya. Na hizo huduma bora za kiafya sio tu kwa punguzo dogo. Nataka nikwambie brother, hatukuweza tu kuiannounce pale, kuiweka hadharani, lakini ni huduma yenye punguzo ya double digits. Nikisema wewe unanielewa.
Ni kweli.
Double digits means kwamba ni zaidi ya 9 kwenda mbele.
Zaidi ya kidogo. Ndio.
Sasa unaweza kuona tunawatengenezea hizo thamani. Kwa hiyo ni ndani ya huu muda mfupi, lakini ndani ya muda mfupi pia umeona tumezindua kadi mpya yenye thamani bora ambayo inajulikana kwa jina la Black Card.
Ni kweli.
Nikikwambia hapa sasa hizi simu yangu nazungumza nayo imebidi niweke kwanza silent. Namna ninavyoita.
Kwamba zinaita sana.
Yaani zinaita sana. Watu wanaitaka Black Card.
Yes.
Leo mwanachama wa Young Africans akiwa safarini ataweza kupita VIP.
Ndio.
Leo mwanachama wa Young Africans akipoteza mzigo wake safarini ana uwezo wa kulipwa mpaka dola kiasi cha dola 3500.
Ndio.
Leo mwanachama wa Young Africans akiachwa na ndege safarini atalipwa, kuna bima ambayo lakini hayo yote akifanya malipo kupitia kadi ya Black Card.
Ndio.
Leo ikifika Ijumaa, ina maana mwanachama wa Young Africans Ana uwezo wa kupita baadhi ya sheli kama Puma akiwa na kadi ya Black Card akapata punguzo la 15% kwenye mafuta. Haya ni mapinduzi makubwa kwenye michezo. Leo mwanachama wa Young Africans nitakapozindua jezi yetu, kuna mwanachama ambaye ataweza kupata zile jezi bila usumbufu wote mpaka mlangoni alipo.
Ndio.
Leo mwanachama wa Young Africans ana uwezo wa kupata tiketi 10 za msimu mzima kwenda VIP, akakaa akaangalia mchezo wake, akaisupport klabu yake anapopata black card.
Na nitaka nifikie huko. Kuna mambo ambayo kabla ya uongozi wako hayakuwepo. Nini hasa ulikuwa unakifikiria akilini mwako mpaka ulipopata uteuzi huu na mpaka sasa hivi haya mambo yanaendelea? Tueleze kidogo ama waeleze wananchi na wanachama kwamba nilikuta mambo fulani, changamoto fulani nimezitatua mpaka kufikia leo hii tuna kitu ambacho kinaitwa kama Black Card.
Kila kazi inakuwa na changamoto, na mara zote kwa sisi ambao tumeweka kwenye hii dunia ya tatu ya kiteknolojia, ukiwa kijana unajitambua, hutakiwi kuwekeza zaidi kwenye changamoto zilizokuwepo.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa uweze kuzigeuza changamoto kuwa fursa, yani kuwa opportunity. Kwa hiyo nilichokifanya cha mimi cha kwanza, zile changamoto ambazo nyingi nilikuwa nikizifahamu na ninajua namna ya kuzigeuza kuwa fursa. Ndio maana nataka nikupe mfano mmoja. Tuna washirika watatu kwenye hizi zoezi. Tunaye mshirika mama ambaye ni Clinet kwenye zoezi la usajili wa wanachama, ambaye alikuwa anatoa kadi za papo kwa papo. Tunao washirika ambao ni mabenki, ambapo mabenki yalionekana yakichelewesha kadi za hapa na pale. Kupitia mazungumzo ambayo ilikuwa ni changamoto, tukaweza kupata na black card hapo hapo kwa washirika. Ndio maana nikakwambia changamoto saa nyingine zinageuka kuweza kuwa fursa. Kwa hiyo kama vijana pia, na ili hata kwenu liwe mweze kulitazama vizuri, challenges na changes ni lazima zije.
Ndio.
Mabadiliko na changamoto ni lazima yatokee. Kwa hiyo unapokuwepo wewe kwenye sehemu umepewa dhamana fulani, kama mimi nilivyopewa kusimamia wanachama, sikutakiwa kuanza kuangalia kwamba aliyepita akafanya nini. Nilitakiwa kuzichukua zile changamoto na kuzigeuza kuwa fursa, kitu ambacho kwangu mimi naona nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja nikitazama namna mwamko wa usajili ulivyo, wewe ni mwandishi unaelewa kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuona mwamko wa wanachama walivyo juu ya hili zoezi, yani namna ambavyo ulipaji wao.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Na sisi sasa hatutaishia hapa, tutaendelea kuwaelimisha. Tutapita, tunaita chaka tu chaka, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, kuhakikisha kwamba tuna hii influence na hii momentum ambayo tumeianzisha, hii hari, huu morali ambao uko juu kwa wanachama wetu wa kuelewa thamani ya kuwa mwanachama hai, ni kuendelea kuipush sasa, kuipush, kwa sababu nimeshaichukua ile changamoto nikaigeuza kuwa fursa. Kwa sababu watu kwanza walikuwa ni kitu kimoja tu ambapo changamoto ilikuwa ni kubwa, walikuwa wanaamini kwamba ukishakuwa na kadi umemaliza,
Yaani shughuli imeishia hapo.
lakini kumbe kuwa na kadi ambao hujalipia ada ni sawa sawa umebeba mzigo.
Ndio.
Kwa sasa hivi cha kwanza nilikuwa kugeuza fursa ya kuwaelimisha kwamba wewe bwana ukiwa na kadi sio tija kuwa na kadi, bali kuwa na kadi ambayo iko hai.
Ndio.
Na ukienda kwenye upande wa masoko vile vile, washirika tayari tunao, Young Africans na wadhamini wake ambao wapo, washirika wa kibiashara. Wale tunaendelea kuwatengenezea thamani. Ndio maana unaamini nilivyofika tu siku ya tatu ya nne tuliweza kwenda kufanya, niliweza kufanya visit kwa mdhamini wetu mkuu ambaye ni SportPesa na wengine vivyo hivyo. Kwa hiyo ni kuendelea kuhakikisha kwamba wale waliopo wanaendelea kuiona thamani iliyopo ya uwekezaji wao kwenye klabu yetu, lakini baadaye vile vile kuhakikisha kwamba inakuwa kivutio zaidi kwa wale ambao bado hawajataka kuwekeza na sisi na kuweza kuwa approach zaidi. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tumezipokea na mimi binafsi nimezipokea kama mkuu wa idara yangu, na tumeshazi address vizuri na tunakwenda vizuri.
Umekuwa mwaka bora sana kwa upande wako. Mwaka ambao siku ya tarehe 15 ya kesho unatimiza mwezi. So far ulipata pia bahati ya kusherehekea miaka 89 ya klabu ya Young Africans ambapo sherehe rasmi zilifanyika kule Mbeya. Tupe tathmini fupi, mwitikio wa wanachama, zoezi lilikuwaje la uandikishaji, na so far mmeweza kuwapata wanachama wangapi kupitia tukio la kusherehekea birthday ya Young Africans ambapo ilimalizika kwa Yanga kushinda goli 2-1.
Mwamko wa wanachama wa Mbeya, kwanza napenda nitumie fursa hii kuwashukuru tena, ulikuwa ni mkubwa sana, walijitoa.
Ndio.
Tumekuwa na wakati bora sana pale Mbeya wa kuweza kuadhimisha miaka yetu 89 tangu kuanzishwa kwa klabu hii, na wamekuwa mapokeo ya hali ya juu sana. Tumekuwa na session nyingi pale, tumekuwa na session za kutembelea hospitali ya rufaa ya kanda pale, tumeweza kusajili mpaka tumezindua tawi la UD University of Dar es Salaam branch ya Mbeya. Tumeweza kusajili nafikiri kama watu 1050 hivi.
Ndani ya siku 3-4 tulizokuwa Mbeya.
Ndio.
Kwa mwamko ulikuwa ni mkubwa, mapokeo ni mazuri, elimu ilikuwa ni ya kutosha na ilikuwa ni kitu kizuri. Yaani kwa wale ambao walikuwepo pale Mbeya, kwa kweli wameweza kuona kwamba Young Africans ni klabu ya kipekee sana. Na hii nataka nikwambie kitu kimoja. Haiji kwetu peke yake kama secretariat. Kiongozi wetu ambaye anatusimamia pamoja na kamati yake ya utendaji wanatupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Toka nimekuja hapa ni mara zote utamwona mhandisi Hersi Said ambaye ni rais wetu ananiita ananiambia, Ibrahim tu hapa unaonaje, hapa unaonaje, hapa fanya hivi. Na amekuwa ni mshauri mzuri. Yaani unaona mapokeo sio kwamba vitu vina happen tu from nowhere, hapana. Ni mtu ambaye yuko karibu na sisi na anatupa guidance nzuri. Kitu ambacho nakwambia mimi nimefanya kazi kwenye taasisi nyingi, even taasisi za kifedha. Professionally ya Mwebenka nimefanya kwa zaidi ya miaka 14.
Ndio.
Lakini ni kiongozi wa kipekee sana. Nataka nikuhakikishie hilo. Ni kiongozi ambaye anakupa ushirikiano mpaka wewe unahisi una deni la kudeliver.
Ni kweli. Ndio.
Anahisi ni solution oriented, yani mtu ambaye always ana look after solution, always hataki kusikia about excuse na always anataka kukupa support ambayo itakurahisishia wewe utekelezaji wako majukumu. Kiongozi wa hivyo kumpata sio tu kwenye vilabu vya michezo, hata kwenye taasisi, kwenye corporate world ambayo tunaishi. Ni kwa bahati, wewe unaweza kuona kwa mifano tu. Hiyo nimekupa ya ndani zaidi.
Yeah.
Kwa mifano tu hapo ulipokaa mandhari unayoyaona. Wewe unaonaje?
Nipo kwenye kiyoyozi hapa. Mazingira safi kabisa.
Unaonaje hilo kochi unalisikiaje linavyobonyea, eh?
Na sikuacha hivi miaka ya nyuma ilikuwa tofauti kabisa.
Hayo ni maono ya kuonyesha ni kiongozi. Kwa ukiwa chini ya kiongozi fulani mwenye maono makubwa, inakufanya unakuwa bora zaidi kwenye kutekeleza majukumu yako.
Ndio.
Kwa hiyo nimshukuru sana rais, anatupa changamoto na anatupa solutions na anatupa support. Ukitazama idara yangu saizi pale na vijana wa kutosha, haiwezi kuwa bure.
Ni kweli.
Ni namna ambavyo unashauriana naye na yeye yuko tayari kuhakikisha, yani kusupport, kuhakikisha vitu vina happen.
Ni kweli. Inaenda.
Kwa hiyo sio tu sometimes vina happen kwa akili yangu au kwa uwezo wangu au kwamba najua sana, hapana. Ni kwamba ni kuwa tu kumpata kiongozi mzuri, na hata secretariat tunao operate nayo pia we are supporting each other. Hata ile kazi uliyoiona Mbeya, everyone yuko involved pale. Unaweza kuona mimi ni mtu wa masoko na wanachama, lakini unakuta kuna mtu wa media pale anakuwepo na communication, kuna mtu wa upande wa events tunakuwa naye pamoja. Wewe umeweza kuona zile fataki zilizopigwa, haijawahi kutokea. Kuna mkoa gani nchini kwenye matukio ambayo umewahi kurekodi wewe?
Haijawahi kutokea.
Zimepigwa fataki 124 pale.
Ni kweli.
Fataki 124 ndani ya dakika 36. Umeshawahi kuona wapi?
Haijawahi kutokea. Pengine jambo lingine, Young Africans inaelekea Morogoro kwa ajili ya mchezo wake mwingine wa mzunguko wa pili wa NBC Premier League. Watu wa Morogoro watarajie kitu gani? Pengine umeshafanya tathmini yako fupi, idadi ya wanachama na udhamini so far upo vipi kwa upande wa watu wa Morogoro?
Kwanza nataka kufahamu miaka hivi karibuni, kuacha hii misimu miwili mitatu, Morogoro ni nyumbani kwa Young Africans.
Ndio. Okay.
Young Africans misimu michache nyuma ilikuwa haiendi kuweka kambi hata ya pre-season, ilikuwa inaweka Morogoro.
Morogoro.
Kwa hiyo Morogoro sisi ni nyumbani. Ukitoka Dar es Salaam, Morogoro ni sehemu yetu pia, ni nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo wanachama wetu na wapenzi wa Young Africans, tunakuja Morogoro. Kuna timu itaondoka kesho kwa ajili ya kuanza kuwafikia wanachama wetu wenye changamoto ya kuhusu usajili, wenye kuhitaji elimu, wenye kuhitaji kadi za papo kwa papo.
Ndio.
Mkae tayari, tunakuja Young Africans. Hii ni weekend ya mji kasoro bahari.
Ni kweli.
Ni mji wa jiji lililokosa bahari tu liweze kuwa jiji kuu la kibiashara. Kwa hiyo tunakuja nyumbani, Morogoro ni kwetu, mtupokee, na tuna uhakika kwamba kwa assessment tulioifanya na timu yangu ya upande wa idara ya wanachama na mashabiki, tunakuja kufanya kitu cha kipekee pale.
Pengine mkurugenzi, nibaki hapo hapo kwenye idara ya mashabiki pamoja na wanachama. Kwa shabiki ambaye bado hajafahamu faida ambazo anazipata anapokuwa mwanachama hai wa Young Africans ni zipi? Pengine so far unaweza kuzungumza kupitia chaneli yetu ya Manara TV kutoka leo hii afahamu kwamba ninapokuwa mwanachama hai wa Young Africans napata faida fulani, na nisipokuwa mwanachama hai wa Young Africans kuna mambo yanayohusu klabu yangu naweza nikayakosa.
Ewe mwananchi, ewe mwanachama wa Young Africans, ewe shabiki mpenzi ambaye bado hujawa mwanachama rasmi, kuwa mwanachama wa Young Africans gharama yake ni shilingi 24,000. Maana yake ni 2,000 kila mwezi kwa mwaka mmoja. Unapokuwa hai kwa hivi sasa tumekuwekea thamani, utaweza kupata matibabu ya zaidi ya 10% kwenye hospitali ya Aga Khan nchi nzima. Lakini bado tumeongezea thamani kwa kadi nyingine Bora zaidi. Unapokuwa mwanachama wa Young Africans ukiwa na kadi apart from matibabu, ina maana mechi zetu unaweza kupata punguzo za tickets, na tumekuwa tukifanya hivi.
Ndio.
Lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha katika hilo eneo la kuithaminisha, kuadi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo na zaidi. Sasa nini hasara ya kutokuwa kwamba usipokuwa mwanachama wa Young Africans uliye hai, maana yake hauwezi kuhudhuria mkutano mkuu. Sawa?
Ndio.
Maana yake wewe ina maana utakuwa ni sawasawa na dereva uliyekuwa na leseni iliyo expire. Hauwezi kuingia barabarani kuendesha gari. Kwa hiyo hii klabu ni ya wanachama, ndio wamiliki wa hii klabu. Kwa hiyo unapokuwa mwanachama, hasara zake, unapokuwa mwanachama usiyelipia ada yako au usiye hai, maana yake ni sawasawa na mzazi ambaye una mtoto. Yule mtoto umemzaa, alafu mtoto wako hujui anasoma wapi, anakula wapi, anaishi wapi.
Ni kweli.
Hiyo ndo, yani ndo mfano rahisi. Usipolipa ada yako mwanachama kwa wakati, usipojisajili, maana yake wewe ni mzazi usiyejua mtoto wako anakula na kulala wapi.
Ni kweli.
Sasa hiyo inapendeza bwana Pablo?
Haipendezi.
Yeah.
Tumetoka kwa wanachama na tugusie kidogo kwenye upande wa udhamini pamoja na masoko. Ndani ya mwezi mmoja tayari tumeona Yanga ameingia ubia na hospitali ya Aga Khan ambayo itawasaidia wanachama, wachezaji pamoja na viongozi kupata huduma kwa bei nafuu kabisa. Sasa tumeona kuna swala la NMB. Vipi ikitokea makampuni mengine ambayo yanahusiana na klabu zingine? Je, nyinyi kama Young Africans kwenu mnatoa hiyo fursa kujumuika nao kwa pamoja ama kuna kuwa na vipengele ambavyo vitaifanya kazi kwa rahisi?
Kwanza kabisa hatuna kipengele chochote tunachozuia mshirika wa kibiashara.
Ndio.
Natumia fursa hii kuwakaribisha washirika wote wanaotaka kushirikiana nasi. Uwe mkubwa, uwe mdogo. Sisi tunachokiangalia ni thamani gani ambayo tutashirikiana na wewe. Kuna jambo moja ambalo Pablo nataka nikuelekeze leo. Dunia imeshahama. Zamani washirika wengi walikuwa wanafikiri kuna kitu kinaitwa marketing in sports, kwamba wao lazima tuletee bidhaa zao kutangaza nasi. Sasa hivi sisi tunaitransform, na hii ndio kiini ambacho mimi nitakisimamia kwenye idara yangu upande wa masoko. Tuna transform klabu yetu kwenda kuwa sports in marketing, yani kwamba sisi ni klabu ya michezo. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuuza bidhaa zetu. Yani mimi hapo ukiniuliza sasa hivi sina timu, mimi na bidhaa. Na bidhaa ya timu ya wakubwa, na bidhaa ya timu ya vijana, na bidhaa ya timu ya wanawake, na bidhaa ya application.
Ndio.
Yani kila tulicho nacho sisi kwenye mifumo. Ile Yanga app unaoitazama wewe leo ina uthamani mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Leo mtu akiwa mwenyekiti kwa mfano wa tawi anaweza kuingia kwenye application yetu akaona wanachama wake ni wangapi, waliolipa ni wangapi, wasiolipa ni wangapi. Taarifa zote za klabu ziko pale. Kuna maudhui ya wale wadhamini wetu wanapitisha pale ambao tayari washirika wa kibiashara. Kwa hiyo unaweza ukawa tuna sehemu nyingi sana za kuongeza thamani kwa hao watu. Unaweza kukuta mtu sio mkubwa, labda ana duka la electronics hapa Kariakoo, lakini tukaweza kumtengenezea maudhui ambayo bora, na we have a very good media team hapa ambayo inaweza kutengeneza maudhui bora kabisa, tuka connect na sisi, tuka add value nzuri ya kimasoko na ikaenda hewani ikaweza kuwa na hiyo thamani waliopo sasa hivi wanaiona. Ndio maana unaona watu wachi.
Swali zuri sana. Tugusie kidogo mchezo wa Jumamosi. Nimeona tactics fupi sana ambazo aliziweka msemaji wa Young Africans Ally Kamwe. Msimu uliopita alikuwa anaongoza kwa magoli, alimaliza na magoli zaidi ya 10, pointi zaidi ya 40. Ni kama msimu huu tu. Mechi ngumu dhidi ya KMC ambapo msimu huu umeifunga goli 5 katika uwanja wa Chamazi. Wamehamishia mechi Morogoro. Watu wajiandae vipi? Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Wanayanga ambao wanaenda kuanza mzunguko mwingine?
Young Africans ni club bora, na Young Africans unatakiwa ufahamu ikiwa nyumbani, ikiwa Dar es Salaam iko nyumbani, ikiwa mikoani pia iko nyumbani. Kwa hiyo hilo hatuna shaka, tuna kikosi bora. KMC pia ni timu nzuri, ina experience player. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri, ni moja kati ya michezo mizuri na michezo bora, na nafikiri hilo eneo mwalimu pamoja na viongozi wataplay part yao, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuchukua point 3 na kujikita kileleni. Kwa hiyo hilo sina nalo shaka. Nimeshakwambia Morogoro pia ni nyumbani kwetu. Ni nyumbani kwetu baada ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa hilo kwa upande wangu mimi, kwa washabiki wangu na wanachama watafika uwanjani, watafanya kazi yao, kitakachobaki ni wachezaji kuweza kutoa delivery ya kile kilicho bora ambacho mwalimu atakuwa amekiandaa.
Tutarajie kuwa mwaka bora kwa mkurugenzi wa masoko, kwa idara yake kufanya vizuri, Young Africans kubeba makombe na yeye kuwa na medali yake kwa msimu wake wa kwanza.
Hilo ndio kikubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah atafanya wepesi, najua
Ndio. Ndio.
lazima tutatetea ubingwa wetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa kesho tunakata keki.
Kesho keki lazima.
Mwezi si kitu kidogo.
Kesho keki lazima. Mwezi ndani ya Young Africans sio kitu kidogo.
Unajua sio kitu kidogo. Kuna mtu alipata kazi huko, mwezi tu mambo yakaharibika. Sasa kama wewe bado ndani ya mwezi mmoja umeshafanya mambo mengi, idadi kubwa, unajua kupata wanachama zaidi ya 1000 si kitu kidogo. Yanga kuongea ubia na hospitali na mambo kadhaa ni mambo makubwa sana.
Lakini 1000 unazungumzia Mbeya peke yake.
Hiyo ni Mbeya nilochukulia mfano.
Yaani ndani ya mwezi kuna namba zake ambazo ni digits zaidi ya hizo.
I say, ndio. Kwa hiyo bado una maisha marefu sana Young Africans.
Yaani hiyo unachozungumzia ni eneo moja. Alafu Young Africans sasa kitu kizuri hapa ni nyumbani.
Ndio.
Yaani mimi nafanya kazi kwa kitu ambacho nakipenda. Yaani niko nyumbani, yaani ni sawa sana nafanya kazi, sijui nikwambieje.
Unakipenda kutoka moyo. Yeah.
Wewe unaweza kuona the feeling hata yes.
Yeah, I can see.
Kwa hiyo performance ya majukumu yangu pia inakuwa rahisi zaidi kutokana na kwamba ninakifanyia kazi kile ninachokipenda.
Kipenda.
Yes. Kwa hiyo asante sana kaka.
Nikushukuru sana. Yes, mtazamaji wa Manara TV, sina mengi zaidi kutokana na hayo ambayo tumeweza kuzungumza ama kupata bahati. Nadhani sisi ndo wa kwanza kabisa tumekuwahi katika hili jengo.
Yes, kuna jengo.
Yes, ni bahati iliyoje kwamba Manara TV kuwa wa kwanza kabisa kupata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki kwa yale yote ambayo yamejiri kwa upande wake ndani ya mwezi mmoja. Nikukumbushe tu siku ya kesho anatimiza mwezi mmoja katika majukumu yake ambayo ameanza katika klabu ya Young Africans. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Shukran sana, mpaka wakati mwingine. Happy Valentine's once again.